Like ulijuana aje na Fortune ndio sasa akuje kuingilia kwa ndoa yako until mkuwe friends?
Tulijuana hiyo siku nakwambia, niliona email akiwa ametumiwa ya room reservation for two people in Germany. Ndo nikachukua namba yake nikampigia, ndo akaniambia Joel is like a brother to her, they have nothing yenye ati ni kitu ya kuficha. Ndio akaniambia hata Joel alienda huko kumwona akiwa mgonjwa na mama yake alikuwa na anajua ameoa, so hakuna kitu anaweza kuwa nayo. Nikamwambia sawa, so that's how tukaendelea kuongea.
Okay, you can continue now from your story.
Sasa that night kwa Makotel, kumbe Mwikali alikuwa ameenda kuelezea Joel venye mimi nilimwambia ati mimi namwambianga mambo ya kwangu na namfunua uchi Joel, I deserve kukuwa na mimi. Mimi ni bibi siwezi weka siri. Mimi ni bibi siwezi weka siri. Mtu kama yeye especially mwenye ako na pesa afai kuwa na mtu kama mimi mwenye nsieki siri. Apart from that, nikiwa nyumbani akani
Terry, Terry, naelewa ni mtoto umefungulia maybe TV ama nini, but the sound is interrupting the story.
yeah.
Kuna vile unaweza ipunguza kidogo.
Nitoi nitoe amefungua. So in that moment bado nikiwa home, akani Fortune tukichat naye akaniuliza nani Joel anaendanga wapi gym? Nikamwambia mi sijui, but in real sense nilikuwa najua. Akaniambia ameniambia anaendanga TRM. Nikamwambia ni mbali, twende Makotel. Nikamwambia hata niliona hizo makaratasi za Makotel. Akaniambia sawa basi tunaweza enda tukamsurprise huko TRM. Nikamwambia hapana, we mi siwezi. Akaniambia mimi unajua watu wananijua na mi nitaenda nimejikava juu mi ni celebrity. Nikaambia mimi sikuwa nakujua, nimekujua tu through Joel. Venye hiyo statement alienda akageuza kuambia Joel ati mimi nilikuwa nimepanga nimempangia ati nitamtumia watu majambazi wamuue akiwa huko akiwa gym. Sijui juu nilisikia tukiwa kikao yenye tulienda kuongeleshwa, kasema nilisema nitaenda kumtumia majambazi akiwa gym. Nikashangaa, nikashtuka. So tukitoka home tukarudishwa, tukapitana na Joel hivyo akaenda. From that day tulikuwa tunapitananga tu kwa nyumba, tunapitana tunapitana, kuna mtu anaongelesha mwingine, tunapitana until like 3 days ama 4 akiwa ameenda akaniandikia message ya anahama, anatafuta nyumba ahame from Januari, ilikuwa December, kila mtu ataishi peke yake. Nikanyamaza tu, akaniambia niweke title deed, logbook za gari pamoja, atazikujia na birth certificate ya watoto. Nikamuuliza birth certificate unafanyia nini na mimi ndio nitabaki na watoto? Akasema nisitake kujua, kwani mi nataka kwenda nayo nichukulie loan kwa bank. Nikaachana naye. All along naongea na Mwikali, akaniuliza, do you suspect your husband anakucheat na a Kamba lady? Nikamwambia no. Akaniambia I suspect anakucheat na Kamba lady na huyo Kamba lady amemwendea Kitui, ogopa wa Kamba, mi nawajua my dear. Nikamwambia no, mi sijui sasa. Nikiwa home before nitoke, nikamuuliza tu, he, unaolewa lini? Akaniambia ataolewa, kuna miradi wanapanga na boyfriend yake wa 6 years Mkikuyu, wataoana hadi akaniambia ataland na ndege juu yeye ni celebrity, na akaniambia mimi na Joel tutakuwa wasimamizi wake, kwa sababu boyfriend yake ameinteract na Joel, na Joel akamwambia we are prayerful, na yeye anataka watu prayerful wafanye nini, wamsimamie harusi. Nikamwambia tu ni sawa. So all along hii mambo ikiendelea, hata venye nilirudi tunapitana na Joel atuongei, mimi naongea tu na yeye. Joel akakuja siku akienda nyumbani Christmas, akaniambia rafiki yako mwenye unaambianga kila kitu ni yeye anakujanga kusema. Alipoenda nikauliza Mwikali akasema ai, mi sijaimwambia, kama alisema hivyo hata nitamblock.